Katiba mpya ina uhusiano na ishu ya maridhiano moja kwa moja. Na hivi karibuni halmashauri kuu ya CCM imekaa. Baada ya kukaa ikatoka na baadhi ya kuunga mkono hoja ambazo upinzani tumekuwa tukizilalamikia muda mrefu. Katika haya maridhiano yanayoendelea, kwa kifupi niseme sisi tunayaunga mkono. Chama cha Chadema tunayaunga mkono kwa moyo mweupe. Hoja tulionayo kwenye mchakato wa maridhiano ni outcome ya maridhiano. Kuridhiana sio shida. Outcome ya maridhiano. Leo mimi na wewe tumepigana, tumepatana. Je, huu ugomvi ndio umeishia? Au tuna hasira bado mioyoni mwetu? Kwa hiyo ndo hoja iliyopo. Ukiangalia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ndo anayeongoza maridhiano kwa kupitia chama chetu. Ndo aliyetoa moyo wake na ameondoa hasira na changamoto nyingine zote alizokutana nazo. Kwa kifupi, angekuwa mwingine asingekubali kutokana na changamoto alizokutana nazo. Amekaa magereza, amezushiwa, amechafuliwa, amefanya nini. Kwa mtu mwingine ilikuwa sio ishu nyepesi. Hata kama angekuwa ni kiongozi wa CCM amefanyiwa yale aliyofanyiwa Mbowe, sidhani kama angekuwa tayari kuingia kwenye maridhiano. Tunachokiangalia sisi sasa hivi ni outcome ya maridhiano. Tunahitaji maridhiano ambayo kila chama kitakuwa serious nayo, lakini toka moyoni, sio maridhiano ya kwamba tupitishe tu haya ili tuwanufaishe, yani tuwaburudishe Watanzania kwa muda wasahau matatizo yao. Kwa hiyo binafsi naunga mkono, lakini naamini majority wa chama chetu wanaunga mkono, ingawaje sasa maridhiano yameshaingiwa doa, mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu. Na doa hilo ni ishu ya wabunge 19 wanaoendelea kuwepo bungeni mpaka sasa. Hakuna jambo litakaloleta doa kwenye maridhiano kama hilo la wabunge 19. Unajua Watanzania sio watoto, Watanzania sio wajinga. Wakati huo nyinyi mmekaa kwenye vikao vya maridhiano, wakati huo sheria za nchi zinaendelea kuvunjwa. Wakati huo watu ambao walipelekwa bungeni kimakosa, ambao ni matokeo ya uchaguzi mbovu wa 2020. Unajua wakina Halima kukaa bungeni ni matokeo mabovu ya uchaguzi wa 2020. Yaani ni makovu kwa kifupi, ni maumivu ya uchaguzi wa 2020. Hapo hapo mmekaa kwenye maridhiano, mnaendelea kujadili maumivu ambayo upinzani waliyapata kwenye uchaguzi wa 2020. Hapo hapo kuna wabunge wanaotokana na yale maumivu wako bungeni kwa tiketi ya chama ambacho mmekaa nacho kwenye maridhiano. Yaani sijui kama inaeleweka katika akili ya kawaida. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi hapo ni kwamba tunafanyaje maridhiano wakati huo tunaendelea kubariki makovu yaliyotokana na maridhiano? Labda niseme kwa ufupi, wale walifungua kesi. Walipofungua kesi ikatupiliwa mbali. Sikatai wao kufungua kesi tena. Kesi imeondolewa, haipo. It means kufutwa kwao wanachama kunaendelea kustand. It means wale sio wanachama kwa sababu walishafutwa na hawajashinda ile kesi yao. Umeelewa? Kiutaratibu tulitarajia leo mahakama imetoa tamko ya kufuta kesi yao. Tulitarajia kesho yake spika wa bunge asubuhi na mapema saa 3 bunge linavyoanza, hiyo ndio iwe ajenda ya kwanza ya kuwaondoa. Lakini spika huyo huyo ameendelea kuwalinda. Amesubiri we, amevuta wiki imeisha, amewapigia na simu, jamani nendeni mkafungue kesi nyingine, mimi siwafukuzi huku kwanza. Umeelewa? We know there is a communication. Tunajua kwamba wanawasiliana. Tunajua kwamba bunge bado linapambana namna gani linaweza kuendelea kuwalinda, lakini hii biashara hailindiki tena, haiwezekani. Swala la kufungua kesi nyingine halina uhusiano na wao kufukuzwa. Nyinyi mkishinda kesi mtarudishwa kwa mujibu wa sheria. Wewe ukishasomewa hukumu na hakimu au na jaji, ndugu zako wanavyohangaika kukukatia rufaa, wewe unatakiwa uwe magereza, unatumikia adhabu mpaka itakavyokuja kutenguliwa ile adhabu na mahakama nyingine. Kwa hiyo tusidanganyane, oh kuna kesi imefunguliwa. Kesi ndio maana inaitwa kesi, sio hukumu. Kesi sio hukumu, na kufungua kesi ni haki yao. Hukumu ndio itakayozungumza. Lakini kwa sasa, kwa sababu wamepata hiyo status quo, tunaendelea kusubiri mahakama. Lakini katika taasisi za kiserikali ambazo mimi nimeona kidogo zina uafadhali kwenye kutenda haki ni hii taasisi ya Kuanzia mahakama kuu kwenda juu, kwa maana ya mahakama kuu na mahakama ya rufaa, kidogo wanajitahidi sana kufuata sheria. Kwa hiyo naamini hata hili la wakina Halima, licha ya kufungua kesi nyingine, kwa sababu ishu ya kina Halima iko wazi, hakuna asiyejua na sheria iko wazi, watapigwa chini hivyo hivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu, pengine wanavutavuta endelee kula posho hizo basi, lakini it comes a time lazima wapigwe chini na mahakama.
Kwa maana hiyo unataka kutuambia kwamba mna imani na mahakama kwa sababu
Tuna imani na mahakama kwa sababu mahakama haijawahi tuangusha. Na hata hizi kesi za kisiasa ukifuatilia ni kesi ambazo hazijafika bado level ya mahakama kuu kwa maana ya usikilizwaji. Kesi zetu za kisiasa zote kwa sababu ni kesi za mchongo, hata wakikomaa zikafika mahakama kuu kwenye ngazi ya usikilizwaji tunaenda kushinda, kwa sababu ni kesi za uongo, ni kesi za michongo. Lakini hapo hapo tena nimekumbuka kitu kingine. Hapo hapo tunalia na kitu kinaitwa nini? Maridhiano. Umeelewa? Tunaendelea kuridhiana hapo. Tupo kwenye maridhiano. Miongoni mwa hoja za maridhiano ni ishu ya kesi za kisiasa. Watu wanaridhiana huko, wanakunywa na chai, wanakula na maandazi. Wakati huo huo wafungwa wa kesi za kisiasa bado wapo magereza. Yaani mtu anatoka kwenye kikao cha maridhiano, sio kama mnanielewa. Yaani Freeman Mbowe anatoka kwenye kikao cha maridhiano kwa moyo mweupe, anatoka nje anakumbuka kuna vijana wangu wako magereza, anatakiwa aende kuwaona. Kuna maridhiano hapo. Wakati kesi kwa mfano hizi za mauaji walizobambikiziwa hazijafika level ya kusikilizwa. Kama kesi haijafika level ya kusikilizwa, DPP anaandika kitu kinaitwa nole, ni dakika moja tu. Sina interest na hii kesi, anaipelekea mahakama. Sio kama mnanielewa. Inapokuwa imefika kwenye kusikilizwa, ana mamlaka pia muda wowote wa kuandika nole kulingana na maridhiano yanavyoendelea na matamko ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambacho ndo chama dola, ndo chama kinayoisimamia nini serikali. Na manake tamko lile la kwamba tunaishauri serikali kesi za kisiasa ziondolewe, tulitarajia saizi nole zianze kutoka kwenye mikoa mbalimbali, kwamba jamani, wafungwa wa Njombe nole imeshatoka, wameachiwa. Tulitamani hivyo. Sasa mnasubiri nini? Mmeshajadiliana, mmekubaliana kwamba wafungwa wa kisiasa waachiwe, na zipo kesi zinazoonekana moja kwa moja kwamba ni za kisiasa na zilitokana na uchaguzi wa 2020, na walio wengi ni walikuwa wagombea madiwani wetu. Kwa mfano Njombe walikuwa wagombea udiwani, wengine ni wenye viti wa chama, katibu wa chama jimbo yuko ndani, mwenyekiti wa baraza la vijana George Sanga yuko ndani, viongozi wa kisiasa. Tamko limeshatoka, bado wanateseka magereza huko. DPP aandike nole. Ndio maana tunaingia wasiwasi na haya maridhiano sometime. Mnaridhiana lakini hatuoni outcome, yani hatuoni matokeo ya hayo mnaoridhiana. Na Tanzania tuko busy, tuna mambo mengi, maisha magumu. Maridhiano yenyewe haya tunatamani wayamalize mapema, kwa sababu hatuwezi kuwa tunajadili maridhiano maridhiano, hatuoni matokeo. Naunga mkono maridhiano, ila siungi mkono huu ukimya unaoendelea kupitia hayo maridhiano. Tunataka matokeo ya maridhiano, tunataka tuone DPP anaandika nole za kuwatoa wafungwa wa kisiasa. Sasa kama mmesharidhia watoke, kwa nini wanaenda kukaa magereza? Wakati ni swala la kuandika nole dakika moja na itaarifu mahakama, sina haja. Kwa sababu mwenye kesi ni DPP, sio mahakama. Mwenye kesi ni DPP, mlalamikaji ni DPP. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa mdomo wao tu kutamka kusema neno katiba mpya ni hatua kwa mtazamo wangu. Lakini pia sio rahisi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kukubali mchakato wa katiba. Haikuwa rahisi na wote tuliamini hivyo kwamba sio rahisi. Lakini kwa nini haikuwa rahisi? Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilisahau historia ya mchakato wa katiba mpya. Historia ya mchakato wa katiba mpya haikuanzishwa rasmi na upinzani, kwa sababu kwa kifupi haina mamlaka, sio dola, sio chama dola ambacho kina uwezo wa kuanzisha huo mchakato. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kupushi na kuelimisha umma umuhimu wa katiba mpya. Lakini ilipofika mwaka 2011 serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete ilitambua umuhimu wa katiba mpya. Ndio maana wakaunda tume ya mchakato wa katiba mpya, ambayo ile tume miongoni mwao maafisa wengi wa ile tume walikuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mmoja wapo ambaye ni maarufu zaidi ni Humphrey Polepole, kama watu watakuwa wanakumbuka historia. Ile tume ilizunguka nchi nzima. Ilivyozunguka nchi nzima, ilipita kwenye mavyuo, ilifanya makongamano ya kuelimisha watu umuhimu wa mchakato wa katiba mpya, umuhimu wa katiba mpya. Baada ya kuzunguka na kutumia fedha za Watanzania nyingi sana, Ikapendekezwa hiyo katiba ya Jaji Warioba. Iliitwa katiba ya Jaji Warioba kwa sababu ndo alikuwa msimamizi mkuu wa huo mchakato. Sasa kilichokuja kutokea baadaye, na ikatungwa na sheria inaitwa sheria ya mabadiliko ya katiba, The Constitutional Review Act. Ilivyotungwa ile sheria inayoratibu mchakato mzima, baadaye mchakato ulivurugwa. Na ulivurugwa wapi? Ulivyoletwa bungeni sasa kwa ajili ya kupitisha hiyo katiba. Na ulivurugwa kwa sababu maoni ya wananchi yalitupwa kapuni, kwa wanaofuatilia historia. Na baada ya maoni ya wananchi kutupwa kapuni, wabunge wenye akili nyingi wakasema this is not right. Haiwezekani tukaacha maoni ya wananchi ambayo yametumia gharama kubwa, tukaingia kwenye maoni ya wabunge waliopo kwenye kiyoyozi mle ndani ambao hawajui changamoto za huku nje. Kwa hiyo sio maana kwamba ni ajenda mpya kama wanavyoitafsiri. Sio maana kwamba ni ajenda ya kwenda kutumia mabilions kama tulivyotumia zamani. Ni ajenda ambayo kama serikali ya chama cha, unajua kusema tunaridhia mchakato wa katiba mpya ni ishu nyingine na kutekeleza ni ishu nyingine. Sasa hivi wamesema wanaunga mkono, wanaridhia mchakato wa katiba mpya. Lakini kuridhia sio shida, tunahitaji tuone mchakato unaanza haraka. Na mapendekezo yangu mimi binafsi, natamani sana mchakato huu usianze tena kuzungusha watu kutafuta maoni. Maoni yalishatafutwa. Tunachokitaka sasa hivi turejee kwenye yale yale maoni ya wananchi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.